Hakuna mwananchi ambaye ana hofu, kwa sababu kila ninapofika katika makundi na kuwa nazungumza na wananchi ili kuona kwamba kuna kipi ambacho kwa wao ni changamoto na sisi tuweze kulitatua. Kwa hiyo kwa upande wetu kwa mkoa wa Kaskazini Pemba hofu hii haiko, na niseme kwamba wananchi tumewatangazia kwamba kila mwenye haki na kila mwenye ambaye yumo katika daftari la kudumu la wapiga kura haje apige kura.
Piga kura aje kufanya mwenyewe. Atakapofika kituoni sasa, atakapofika kituoni atakutana na mkuu wa kituo. Huyu mkuu wa kituo ndo atamuongoza namna ya huyu kupiga kura yake, na yeye anatakiwa aseme kwamba anaweza akaja na mtu akasema nataka huyu anipigie, lakini anaonekana mwenyewe anasema na watu wanamshuhudia kwamba nataka huyu anipigie kura au nataka mkuu wa kituo anipigie kura yangu. Na
Hali inaonekana ni shwari na ni maendeleo makubwa sana haya kuzingatia na ukilinganisha na chaguzi uliopita wa mwaka 2020. Hali imetulia, wananchi wanapiga kura kama jinsi ambavyo mnaona maeneo yote ambako tumepita. Hali ya amani na utulivu ni ya hali ya juu sana.
Kwa kweli kwa ujumla wake unaendelea vizuri na wananchi baadhi ya vituo wamejitokeza kwa wingi, baadhi ya vituo bado hawajajitokeza kama kituo cha Mlindo na baadhi ya wananchi wa kituo cha Pembeni.
Ambia wananchi wajitokeze, waache kuambiwa vineno huko wakabakia nyumbani. Ni lazima waje wafanye nini maamuzi yao kwa mujibu wa demokrasia.